Au idadi kubwa ya Watanzania upande wa bara na Zanzibar wamezaliwa baada ya mapinduzi matakatifu na muungano wetu. Hivyo ni vyema sasa kuendeleza ufahamu na uelewa wa historia ya taifa letu na matukio muhimu yaliyotokea kwa kipindi chote kwa lengo la kujenga utaifa na uzalendo kwa wananchi, hususan vijana wa sasa na vizazi vya baadaye. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa serikali ilielekeza kuwa mwaka huu wa 2023 hakutakuwa na sherehe kubwa za maadhimisho ya mapinduzi katika viwanja vya Amani kama ilivyozoeleka. Badala yake, gharama zilizopangwa kuadhimisha sherehe hizo zitaelekezwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan sekta ya elimu, ikiwemo kuongeza kwa vyumba vya madarasa, madawati, maabara na huduma nyingine za elimu Zanzibar.